Si mke wangu kanipikie chai, meseji ya mwisho tu inaandika hii meseji ya kuna mtu muhimu muhimu kuliko mumewe. Kuna wengine waudhi wewe, mumewe akwambia kanipikie chai, mwambia ngoja kidogo na chat na rafiki yangu, ya mwisho tu. Akikwambia fanya hivi, tuplia mbali ile simu, nenda kashughulike mwanzo, ukirudi fanya vituko vyako hivyo. Wasijui kujibu message ya mwisho. Lakini utaona namna hii. Na siku hizi haswa katika hii mitandao iliyokuja, haya mambo yamezidi sana. Utasikia kesi katika majumba za ajabu ajabu, mara chai imepikwa, sijui sukari nzidi ama impungua, sijui chakula kinzidi. Kumbe nini? Alikuwa yuwachatu kwa yuwapika chakula. Sasa badala ya chumvi akachukua sukari akatia kwenye mtele, huku yuendelea tu. Siku hiyo chakula utakula utafikiria kimetoka nchi nyingine, zile nchi za kupika mtele ya sukari. Na si ajabu ukapangwa hapo hapo kaambiwa huu ni upishi niliona kwenye YouTube, sababu yeye yuishi nayo, aishi na masimu tu. Ah, mtele mke wangu leo na sukari, huu upishi mpya huu, hapo hapo na utakula. Si mtuzi una chumvi, changanya na sukari. Allahu musta'an.